Mtazamaji wa Asili Yetu TV, karibu katika siku nyingine, siku ya tatu tangu tumeanza mwezi wa 8 2025. Tunazidi kuchana mawimbi kuelekea kwenye ingwe ya pili, kama sio ya mwisho kukamilisha mwaka 2025. Hii ni Heka Heka na ni siku nyingine ambapo tunaungana na wapenzi wote wa Heka Heka kupitia Asili Yetu TV. Kama ilivyo ada na kawaida, siko peke yangu, naitwa Mzee wa Tatu, ungana nami, niko naye pia kama kawaida.
Uncle G. Kama kawaida.
Mambo vipi?
Bwana fresh.
Habari ya kukuchwa?
Bwana namshukuru Mungu, ni Jumapili yenye baraka.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana wahenga unajua ni watu wazuri sana.
Wahenga.
Wahenga. Alafu hao wahenga walikuwa wanaishi wapi?
Hili swali wahenga. Wahenga inawezekana ni wale watu ambao sasa hivi wanaitwa wajumbe.
Kuna kijiji tuliwahi kwenda mimi na wewe kunaitwa Uhenga.
Kile ni kijiji tu.
Uhenga.
Uhenga.
Wanaokaa kule si ndo wahenga sasa?
Sio wenyewe.
Yaani hapa ni Tanzania, tunaoishi tunaitwa Watanzania.
Watanzania.
Na kule ni Uhenga.
Uhenga.
Wanaoishi pale wanaitwa Ndo wako kule, tutaenda kuwauliza, tutawatafuta.
Inawezekana Wahenga. Ndo wako, tutaenda kuwauliza.
Waliwahi kusema kamsemo kamoja, wakasema usiogope nzi kama unauza utumbo.
Kama unauza utumbo. Usiogope inzi.
Kama unauza utumbo.
Hiyo nayo wahenga nao hao bwana walikuwa na misemo. Lakini tunaondoka nao.
Hivyo hivyo.
Tunaondoka nao.
Bwana, ni siku nyingine ambapo usiku wa jana kuamkia leo, tunamaanisha wa tarehe 2 kuamkia leo tarehe 3.
Tarehe 3. Ikiwa ni Jumapili.
Ni tunasema tayari Jumapili kwa sababu tukio limetokea usiku wa saa 7.
Usiku wa saa 7. Okay, limetokea sasa tarehe 3.
Jana bwana Simba Jike alikuwa na show.
Mjumbe ukawa jirani.
Wajumbe kama kawaida.
Wajumbe. Sisi tulisema sio wajumbe wa siasa.
Tukafuatilia.
Sisi ni wajumbe. Ila waelewe. Simba Jike.
Simba Jike mama TICARA alikuwa na show pale Makete.
Akiwa na bodyguard wake.
Meneja.
Meneja.
Wakiwa na meneja wake.
Okay. Makete sehemu gani?
Makete ni karibu pale pako jirani na stendi kuu. Kuna kiwanja kimoja kinaitwa Magogoni Pub.
Magogoni Pub.
Jana alikuwa analiamsha dude pale.
Jana. Simba Jike.
Kama unavyojuaga hana show mbovu.
Hana show. Na ni kweli yule hana show mbovu.
Hana show mbovu na katika vitu ambao mimi namkubali, anajua kucheza na mashabiki.
Na mashabiki.
Na mashabiki huwa wanafika mahali mpaka hawaamini kama huyu ni msanii kutoka Njombe.
Njombe au
Maana inafika mahali kwa sababu show ya jana, kwa mujibu wa taarifa ni kwamba
Kwa mujibu wa mjumbe,
bosi alishalipa.
Bosi alishalipa. Mpunga ulikuwa mezani.
Kwa hiyo mpunga uliwekwa mezani, wewe kafanya show ili mradi wapenzi wa burudani wapate burudani.
Okay. Makete huko sasa.
Na Simba Jike akawa ameridhika, na kwa sababu ameridhika lazima akafanye show kama show.
Kwa Wakinga huko. Show.
Hana show mbovu.
Hana show mbovu.
Hana show mbovu. Sasa bana, kama tulivyosema kwamba ukifanya biashara ya kuuza utumbo,
Usiogope inzi.
usiogope nzi. Bwana, baada ya Simba Jike kuliamsha sasa akiwa jukwaani, kama ilivyo ada, mashabiki wetu hususan wa huku Njombe.
Kuliamsha dude Mashabiki. Na sio Njombe tu.
Ni Tanzania nzima.
Ni Tanzania kote bana. Na sio Tanzania, dunia nzima. Wakikukubali mashabiki wanaweza kukupita.
Wakikubali wanaweza kuleta shida. Yaani furaha inazidi, lolote linaweza likatokea.
Linatokea.
Pia ukiboa
Wanakushusha, wanakurusha
Nakumbuka hata Zuchu alishushwa kwenye jukwaa.
Mbeya, Mbeya, utasikia nishushe, mshusheni huyo hatumtaki.
Mbeya. Sasa ilikuwa tofauti kwa Simba Jike jana, furaha ilizidi kwa mashabiki.
Ilizidi mashabiki wali
Mara baada ya kuna shabiki mmoja mimi alikuwa anaongea na mimi mpaka nakumbuka kwamba mashabiki ya asilimia kubwa wanakuwa wameshatumia nani, wameboost mambo.
Na kwanza na show yenyewe ilikuwa wapi? Vigogo?
Magogoni Pub.
Magogoni Pub.
Kwa hiyo ni usiku, Tutaenda kulikoni.
Tutafika siku moja Magogoni Pub. Watuambie Simba Jike hapa ilikuwaje?
Kwa hiyo katika hapa na pale kuna wale watu huwa wanapenda kwenda kupanda jukwani kwa ajili ya kucheza.
Si fly imezidi sasa, wanaenda kumsapoti.
Yani kusapoti. Na mimi najua kwamba wengine huwaga wanaenda hata kutuza, labda,
Kutuza, wengine, lakini hii Njombe naona ndio imezidi sana mashabiki kupanda kwenye stage ya msanii.
Kupanda jukwani Sasa inafika mahali kama hakuna utaratibu mzuri uliowekwa, kuna unajua yule ni mtoto wa kike.
Mtoto wa kike, lakini si ana ulinzi.
Sasa wanavyopanda pale kuna wengine watambambia, watafanya nini.
Watambambia, Na pale zinakuwa sio akili zao mashabiki.
Wengine pombe, wengine furaha tu ndio ulevi wao.
Wengine furaha,
Kwa sababu unajua mtu mwingine Furaha yake zaidi ni mziki na kilevi chake ndo hicho sasa, ndo kimefika sasa na ndo kalewa burudani.
Ni mziki. Ndio hicho eh. Ehe. Ikawaje mjumbe sasa?
Baada ya hapo katika pilika pilika, bwana meneja sasa,
Eh. Meneja, professional mwenyewe, the lucky number, Bialoni, mzee wa kumambika makofi.
professional mwenyewe, the lucky number, mwite Bialoni sasa, mzee wa kumamika makofi, akaona hawa wasincheze, hawa wasincheze, wanapanda mpaka jukwani, wanataka kufanyaje?
Wasiniche. Mle wanabambia chombo chombo.
Wanabambia, alafu mimi niko hapa chombo.
Mimi sipate picha. Nini kilitokea sasa?
Baada ya pale sasa Bialoni ikabidi aende pale, kufika pale meneja si ndo profesa mwenyewe.
Eh. Sio Bialoni, manager. Manager. Ah, sawa. Ehe. Ah, kisomi hapo tunamna nini?
Okay, kufika pale bana akachukua mic.
Mike, eh.
Sasa katika kuchukua mic kuna baadhi unajua na yeye kama vile alikuwa amepaniki.
Mm. Amepanic, okay.
Alikuwa amepaniki na kama tunavyomfahamu Bialoni huwa hatumii pombe.
Mm.
Kwa hiyo hatuwezi kusema alilewa.
Mm. Ah, yule hatumiagi pombe.
Ukweli kiukweli hilo hata mimi nafahamu na hata ni kwamba
Kwa hiyo zilikuwa ni hasira zile original.
original alipanic kulingana baada ya kuona usalama unakuwa mdogo.
Okay. Eh. Mm. Kwa mke wake.
Mimi sijui kama mi najua ni manager.
Ah, ah. Eh?
We mjumbe vipi? Mjumbe.
Mjumbe alwa.
Mjumbe.
Ah, ehe, ikawaje sasa?
Alichukua maiki akatoa baadhi ya maneno ambayo kila mmoja aliyatafsiri anavyo.
Mazuri anavyoyajua yeye.
Lakini pia palitokea tafrani za hapa na pale na baadhi ya mashabiki, ikafika mahali kama kawaida alitaka kuwamamika makofi.
Mm. Mm. Aitaka kuwamamika makofi.
Baada ya kuona
Ah, Bialoni bwana sasa wewe.
sasa
Lakini si walikuwa kwenye shughuli jamani, yeye angezingatia mpunga.
sasa shida sio mpunga, wanavuka mipaka.
Hasa mipaka mtu sipo kwenye show.
Maeneo mengine inatakiwa ashike meneja tu.
Sasa wewe umewapeleka watu kwenye show watu wamelewa, utawazuia?
Bwana, nataka nimtafute mjumbe mmoja.
Ehe. Bwana Bialoni sasa aliwamambika makofi au
Sasa ndo tunataka tujue, mjumbe atatuambia ni kwamba alimamika au alitaka tu kumamika.
mjumbe? Tupeleke kwa mjumbe kutoka Makete. Jamani, asante sana mjumbe kutoka Makete bwana.
Tunataka tuende mpaka Makete tukaangalie
Makete, watuambie mjumbe aliyeshuhudia tukio lilikuwaje?
ilikuweje, kwamba
Alitoka nduki, alibaki?
alimamika makofi au ilikuweje. Kwa hiyo ni mambo sijajua ilikuweje bwana.
Ehe.
Simu ya mjumbe inaita. Okay, ili tujue.
Mjumbe jamani, mjumbe pokea simu. Mjumbe usituumbue wenzio huku.
Mjumbe asipopokea simu hapa tutaumbuka, kwa sababu mambo yanaweza kawa sio poa.
Mjumbe kalala huyu.
Mjumbe na saizi mjumbe anaweza kana kama amelala kwa sababu
Mm. Mjumbe inakuwaje? Mjumbe anataka kutuumbua bwana huyu mjumbe.
mjumbe sasa. Lakini pia tukiona mjumbe apati kani au mjumbe labda akapumzika au tutamtafuta mwenyewe professional.
Mm. Mm. Be professional atatuambia,
Lucky number mwenyewe. Huyu
Mm. Atatujulisha. Okay.
atatupa vipi jana kulikuweje kulikoni?
Mm. Huenda mjumbe amelala alikuwa ana posho.
Mjumbe bana.
Huenda amelala amelala na njaa.
Okay.
Ehe. Simu ya mjumbe hiyo.
Kwa hiyo simu ya mjumbe inaita lakini tunaona haipokelewi.
Mm. Jamani, sisi kwenye heka heka tunajaribu kuwa
Ngoja tumtafute professional mwenyewe
professional.
ili atuambie vipi kulikoni
Jamani, professional pokea simu.
professional. Lakini mimi niseme tu kwamba kuna siku tulikuwa tunafanya interview pia na nani alikuwa Bouncino, akasema mara nyingi yeye anakuwa ni wakifika kwenye show na Zera anakuwa kama manager, lakini pia niko naye professional
Mm. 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 Meneja.
Vipi?
the lucky number. Habari ya asubuhi.
Nzuri, vipi?
Safi, uko poa lakini
Kama kawa.
pamekucha ndugu yangu.
Naam.
Nasema kumekucha salama huko. Vipi, mmeshaanza safari ya kurejea Njombe au bado mnakamilisha taratibu za hapa na pale?
Safari bado.
Jana tuliona mashabiki wengine wamepaniki, wengine wakiona kama vile Ulikuwa unafanya fair kuwapunguza jukwani, lakini wengine wakaona kama vile unawaondoa kwenye starehe ya kucheza na mama Tikisiara.
Simu inakatakata sana. Si hapana,
Vipi?
simu inakatakata, simu sikusikii.
Okay, labda usogee sehemu tukipate vizuri.
Nipigie tena kwanza, maana simu inakata.
Sawa.
Jamani makete.
Amesema mtandao. Unajua pale walipo ni kama bondeni kidogo.
Ni kama bondeni.
Kwa hiyo mtandao unasumbua, ndio maana amesema nimpigie kwa sababu hatumsikii vizuri.
Okay.
Kwa hiyo uzalendo ulimshinda.
Uzalendo ulimshinda. Sasa wewe lopoka hapo akusikie kama uzalendo ulimshinda.
Akija hapa atatumamika makofi. Naam kaka.
Halo?
Nakusikia. Nasema vipi jana, kwa sababu tuliona kuna baadhi ya mashabiki walisema kama
Ndio. Unajua nilipo network inazingana, mimi sisikii hapa.
au nisikii kabisa?
Halo?
Mimi nakusikia vizuri. Okay. Natamani nimtafute kwenye namba nyingine ambayo jana kuna. Okay, amenipigia afadhali ndio namba hii. Professor Professional B Alone.
Halo? Simu inakatakata lakini ile hapa kama nakusikia
Hapo unanisikia vizuri?
dogo sana.
Ilikuwa tunaulizia changamoto za jana zilizotokea kwenye jukwaa mara baada ya mashabiki kuonekana wanakimbilia jukwani pasipo ustaarabu.
Hizo tumezoea kwa masteji ya kwetu huku mkoa wa Njombe. Tuseme kusini nzima tumeshazoea nakuwa wanataka msanii aende kwenye show lakini hawajapanga stage ikoje, hakuna ulinzi maalum.
Okay. Lakini kulingana na taarifa ya mjumbe walisema kwamba wewe ulipaniki sana ikafika mahali ukataka kummamika mtu makofi kabisa.
Naam.
Kulingana na taarifa ya mjumbe wanasema kwamba wewe ulipaniki ikafika mahali ukataka kummamika paka mmoja ya shabiki makofi, kulingana na kwamba alikuwa anagoma kushuka jukwaani.
Mimi kwa sasa hivi yani ninavyokuwa nimeenda sehemu kama sasa hivi show si ya kwangu, naelewa vizuri.
Ndio.
Mimi ni bodyguard.
Okay, ni bodyguard. Kwa hiyo
Bodyguard nje na kazi yangu ambayo nafanya mimi ni bodyguard kwa siku. Yani ninapopeleka msanii kama Tiki Siala Simba Jike wa Afrika ni bodyguard, kwa sababu bodyguard sasa hivi hajapata, na sehemu ambayo tunaenda kutokana na vibe ya watu na ya lake yeye, watu wanampokea kama msanii ambaye mkubwa ametoka Dar es Salaam, wanaona kama ametoka wapi. Wengi wanajiuliza, wanaamini kwamba ametoka Dar es Salaam, sio wa Njombe.
Kulingana na vibe analoliamsha sasa.
Kwa hiyo vibe akiimba tu sauti inayotoka kutoa nyoka pangoni, yani wanakuja kwa wingi kama wa nje, wanaingia kwa nguvu, wa watu wanaingia kwa nguvu. Kwa hiyo wanapomwona yuko stage ni kuvamia tu, wanahisi kama yani wanatamani wamshike wamchukue juu juu, lakini mipangilio ya stage inakuwa stage ya kawaida.
Kama vile hana ulinzi sasa.
Alafu pia msanii hatakiwa abebwe juu juu wakati anaimba. Amepanga yeye labda apige msamba, amepanga yeye anyanyue, yaani ana madoido mengi ambayo anayo yeye kama yeye, ambayo haihitajiki mtu asogee pale mbele, atashinda kupiga msamba, atashinda kunyanyua mguu, labda afanye aweke kichwani.
Na hayo madoido huwa unamfundisha wewe au?
Yaani ile mipangilio yote ambayo ametoka nayo nyumbani, amefanyia mazoezi, watu wanakuwa wamejaa pale jukwani, wapo na chupa, wengine nini. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kumwachia mtu ambaye unaona amelewa, anapepesuka, hata kama amekuja kuleta hela, aweke hela, afanye kuirusha, aondoke.
Okay. Kwa hiyo ilikuweje, utupe kwa ufupi kwamba fujo ilikuwa kubwa sana au ilikuweje?
Nini show
Fujo ya mashabiki kwenye stage.
hii ni fujo nimeizoea, lakini nimeizoea sehemu nyingi inafanyika hivi, tunaona kwa wasanii wakubwa sehemu nyingi tunaona. Sasa kama huyu anapokuwa watu wanakuja kwa spidi juu, mimi mwenyewe najipa nasema kweli nasimamia mtu ambaye ana mashabiki ambao wanamkimbilia, wanaenda stejini kama vile wanamuona Zuchu au wanamuona Nandy, umeona Naona kama hivyo. Kwa hiyo naona mpaka mwenyewe anajivunia kwamba huyu mtu ni mara ya kwanza anafika huku, lakini watu wanamshangilia, yaani wanatamani waende stejini hadi walevi.
Okay. Asante.
Kwa hiyo wale walevi lazima tuwazuie. Yaani mtu amelewa kweli kweli, anaenda na chupa kwenye stage, alafu baada ya kusema bora atunze, alafu aondoke, anakuwa anajaa pale stejini, yeye msanii haonekani, wamejaa watu.
Asante. Okay, tunashukuru sana, tunashukuru kwa maoni yako Bialoni. Uko na TICARA hapo?
TICARA hayupo. Yuko hayupo, ila kiukweli mimi napenda ambacho kinafanyika.
Ilikuwa tunataka
Hii tumezoea stage za huku sehemu, yani sema kusini nzima stage hazipo kama zile professional ambazo zinawekwa labda ulinzi wa kutosha, msanii anaweza kaimba bila kubuguziwa, bila kufanyiwa nini, mpaka ruhusu hazipo hivyo, ni za kawaida.
vizuizi kwa ajili ya mashabiki.
Yaani unafika sehemu hatua moja unakuwa umeshapanda kwenye stage, hatua moja.
Ndio.
Kwa hiyo rahisi watu kuja na wakamvamia stejini akashinda kuimba, unaelewa?
Sawa. Kwa hiyo
Kwa mimi jana nilikuwa kama bodyguard ambaye kuwazuia wale ambao yaani kuna muda wanaweza kawaruhusu watu fulani wapandishe kwenye stage, lakini muda haujaruhusu, mtu anataka kupiga misamba, anataka kufanya nini, watu wamejaa stejini. Kwa hiyo nilizuia wale walevi kwamba bwana msipande.
Asante. Haya, shukrani sana. Shukrani sana Bialoni, lakini pia hongera kwa show nzuri.
Na nashukuru pia.
Bwana, alikuwa bodyguard. Hebu tumtafute kwanza mjumbe kwa mara mwisho.
Jana mjumbe sasa
Tumpigie mara ya mwisho. Bwana, kumbe Bialoni ni bodyguard.
Amekwambia kwamba anakuwa kama bodyguard kulingana na mazingira anavyokuta, kwamba pamoja na kwamba tunamfahamu kama meneja, lakini akifika pia anakuwa kama bodyguard.
Mazingira. Bodyguard, okay.
Kwa hiyo ni kweli amekiri kwamba jana palitokea hiyo sintofahamu na mashabiki walivamia jukwaa, na yeye amesema si mara moja, kwa sababu ya show ambazo anafanya.
Si mara moja. Jamani, shuhuda sasa angepokea simu.
Sasa huyu mjumbe
Huyu mjumbe anafeli au mjumbe katuzunguka? Wajumbe hawaaminiki.
mjumbe tulitegemea atupe ushirikiano tujue yeye alilipokeaje, kwa sababu mjumbe alionekana yeye ndo alikuwa kama vile ana moto kwamba baada ya watu kutaka kumamikwa makofi.
Ana moto. Okay.
Lakini turudi tu kuangalia kwamba ifike mahali kuna haja ya wasanii kuwa na nani hii na ulinzi kwa hapa Njombe.
Sababu ipo, lakini pia nafikiri ni namna gani ya malipo. Okay, kwa sababu unaweza kukuta labda msanii amelipwa pesa ndogo, halafu ukisema aende na bodyguard inakuwa ni changamoto.
Tuliwahi kuona pia msanii alikuwa ni Kaisari. Aliingia na bodyguard
Sasa bodyguard wa Kaisari ni wa mchongo. Yule ni wa mchongo. Unajua unaposema unataka kuwa na bodyguard, lazima ufahamu kwamba ile ni brand unaitengeneza.
Lakini pia tuliwahi kumwona pia tunasema dada wa taifa Angel Kidoti, na alikuwa na bodyguard siku moja.
Dada na sasa bodyguard wa Kidoti alikuwa na sifa.
Alikuwa na sifa.
Alikuwa na sifa.
Yaani tafsiri yake kwa hawa wasanii hususan upande wa wasanii wa kike, kwa sababu tunaona kwanza usalama wao pia kwenye majukwaa unakuwa mdogo.
Mdogo.
Tunatamani kujua hawa mabodyguard wanalipwa kama shilingi ngapi. Kama kuna uwezekano hawa wasanii wa kike ni vema basi wakawa na mabodyguard.
Malipo ni makubaliano ya wewe na bodyguard kulingana na ni nini, kulingana labda na hali ya mazingira.
Na bodyguard. Lakini pia kwa hawa wadau wanaoandaa hizi burudani, mimi nilikuwa naona wao ndo wanapaswa kuangalia zaidi usalama wa mazingira pamoja na msanii anayefika eneo husika.
Nafikiri hicho ndo kitu cha msingi sana. Hawa wanaoandaa show wajaribu kwanza kumiliki stage ambazo ziko na vizuri, kwamba shabiki kupanda inakuwa ni changamoto.
Lakini tukirudi kibinadamu, pamoja na kwamba mjumbe alikuwa anadai kwamba Bialoni alipaniki sana, na yeye amesema alikuwa yuko kazini kama bodyguard, lakini pia hatukubali tu kwamba pale alikuwa yuko kwenye sehemu tatu.
Kama bodyguard. Sehemu tatu. Sehemu ya kwanza
Alikuwa kama meneja
Sehemu ya kwanza ilikuwa kama meneja, tunakusalimia.
ambaye amempeleka.
Sasa meneja wewe kukagua ulinzi, kukagua stage, Sehemu ya
Sehemu ya pili akaamua kubadilika ghafla kama bodyguard.
Kama bodyguard. Okay. Sehemu ya tatu, Alisimama kama mme.
Sehemu ya tatu sasa kule.
Nafikiri kilichotawala sana ni namba tatu.
Namba tatu. Hiyo ndio ilikuwa kubwa.
Wewe uweze kuona kwamba watu wanambambia mke wako na unaangalia, lakini pia itakiwa kubali matokeo kwa sababu ni sehemu ya nini? Ya kazi. Ni sehemu ya kazi. Lakini ni jambo ambalo kidogo linaweza likawa lina utata, lakini ndo hali halisi.
Ndo hakuna namna.
Kwa sababu siku zote unavyochagua kufanya kazi na mke wako, kuna vitu lazima uzingatie kwamba kuna madhara.
Ndo maana tulitanguliza kauli ya wahenga.
Ya wahenga.
Umechagua biashara ya utumbo, usiogope nzi.
Utumbo. Nzi.
Wale walikuwa ndo nzi wenyewe.
Nzi,
Kuonyesha kweli huu ndio utumbo sasa.
Ndio utumbo sasa.
Kwa hiyo upambane nao.
Upambane nao. Nafikiri wakati mwingine Biaroni anatakiwa kusimama sana kama manager kwenye upande wa mahusiano, akae pembeni kidogo pale
Ili kuipa nafasi sanaa izidi kwenda mbele zaidi.
kwa sababu ya matukio kama yale yanavyotokea. Sina imani kama kesho bosi wa ukumbi ule anaweza tena akamhitaji.
Okay. Na mjumbe tu nafikiri amelala, ameshindwa kupokea simu kwa sababu ilisemekana wao walikuwa wanatarajia kuondoka saa 11 Lakini bado wako pale, ni saa 4 sasa.
Alfajiri. mpaka sasa hivi saa 4 Tafsiri bosi hajamalizana.
bado hawajamalizana. Na ni kwa sababu bosi baada ya zile purukushani za kushusha mashabiki, Bosi alikuwepo.
Na bosi alikuwepo?
Kwa hiyo kati zile purukushani za kushusha mashabiki, kwa sababu Bialoni alichukua ile mic akaanza kutoa kauli. Sasa
Na Simba Jike naye alikuwa hali gani sasa?
Ndio maana nilikuwa natamani tungempata Simba Jike.
Bana, mimi sina la ziada bwana.
Sana.
Lakini tuwasalimie wajumbe wa mkoa.
Wajumbe.
Wajumbe wa mkoa jamani, tunawasalimia sana.
Taarifa zimefika vizuri
Tunawapenda. Sasa sio hao unaowajua wewe, wajumbe wa mkoa.
Sasa wajumbe nayo mshiko madukani.
Wajumbe jamani, tukumbukane. Tukumbukane jamani, tunao wajumbe wanapita mara na pikipiki, mara na hiki, wanatusalimia tu za asubuhi jamani.
Alafu hivi sijajua huku kwetu kuna kale katabia ya wale patrol wa bodaboda. Hivi wanasimamisha na bodaboda za wajumbe au wajumbe wanapita tu? Maana bodaboda za wajumbe zina picha ya mama.
Watatua. Sasa wale jamani mnaofanya patrol za bodaboda wanashika watu waliopakia mishikaki na watu ambao hawajavaa nini?
Helmet na pikipiki zingine baadhi hazina plate number.
Helmet. Hazina plate number. Sasa tunawauliza ndugu zangu, mkiona ile pikipiki ya mama mnashughulika nao au wanaacha?
Mimi naona zile
Tunawasalimia wajumbe.
Zile wanasema tu mama mitano tena.
Mama mitano tena. Bana, mimi sina la ziada na tuwatakie kila laheri wasikilizaji na watazamaji wa Asili Yetu TV.
Asante.
Na hayo ndio yaliyojiri
Kutoka huko Makete.
Makete.
Shukrani sana kwa wewe ambaye umechukua nafasi yako muda huu kuitazama Heka Heka siku ya leo. Najua umejifunza vingi, lakini pia tujaribu tu kuwa wastaarabu pale tunapokwenda kwenye kumbi za burudani, hususan kushuhudia wasanii wetu wanapofanya.
Simu sio ya mjumbe hiyo ndugu yangu.
Hapana.
Hapana, okay.
Sio ya mjumbe. Okay. Kwa hiyo tunajifunza vitu kama hivyo, lakini Heka Heka siku ya leo inaishia hapa. Hongera kwa wewe ambaye umekuwa pamoja nasi, lakini pia hongera kwa wajumbe ambao wametufikishia taarifa hii. Nilipokea usiku sana, ilikuwa mida kama saa 8 usiku, lakini tumefanyia kazi na tumepata kidogo kutoka yamejiri pale Makete katika uwanja wa Magogoni Pub. Endelea kuwa pamoja nasi katika Heka Heka ya siku nyingine tena. Naitwa Mzee wa Tatu, lakini pia nilikuwa naye kama kawaida.
Ankoje
Tunasema asante sana, endelea kuwa nasi.
Asante.